Naam, kurabo kumchoro mwangu wetu mwenga kuisholile mkaya. Naam, ndugu zangu, mwika mbuye, nimekuja kwa salamu hizo za kitamaduni za kwetu asili Ndwewe from Ilonga Ulanga. Nite MBUI CHAWAGI, nite Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti. Ni kijana ninayejidai na ufahari wa Mwenyezi Mungu alionijalia kunipa ufahamu wa miti Tanzania. Kwa uchache tu namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Pia niwashukuru wale wote ambao wamenizunguka kwa namna moja ama nyingine kwa kuendelea kunipa nguvu za uboreshaji wa tiba zangu katika kuwafanyia tiba wanadamu wenzangu. Basi kawaida yetu mara nyingi tunapokuwa tunakutana hapa ni kutabaishana au kuelimishana au kupeana vichache ambavyo vile nilivyoweza kujaliwa na kuwapa faida na nyinyi wenzangu, ili muweze kuvitumia na muweze kupata manufaa katika maisha yenu. Leo tunaloona hapa, ili ni chupa la maji. Unaweza kujiuliza haya maji ya nini mpaka Dr. Kapilima amekaa chini kutaka kutuelezea. Naam. Haya ni maji. Maji haya yanatokea Kisaki katika kisima cha maji moto. Kisima cha maji moto ni maarufu sana katika mkoa wa Morogoro, huko Kisaki, kwa maana maji haya ukienda pale unakuta yanachemka. Imefikia mbali, wengine huwa wanakwenda kuweka mayai na wanatoa likiwa limeiva. Maji haya pia yanapatikana kule mkoani Mbeya, wilaya ya Kiwira, kuna sehemu nayo ipo hivyo hivyo. Mimi nimependa niwape faida chache kuhusiana na haya maji moto. Katika tiba tunatumia vipi? Katika matambiko tunatumia vipi? Hii ni jadi, hii ni asili, haiendani na mambo ya dini ya Kikristo wala Kiislamu. Kwa hiyo wewe unayekuja kupinga au kutoa laana zako, nitakuona haufai, kwa sababu umeingia katika peji ambayo inaelezea mambo ya tiba na mambo ya jadi. Sasa nitawapa faida wale wenye kufuatilia jadi zao, wale wenye kufuatilia tiba za asili. Maji haya yana faida nyingi sana katika maisha ya kibinadamu, hasa katika matambiko na kiroho. Tukizungumzia maji ya maji moto, kwanza kabisa hii ni chemchemu asili kabisa, hayahusiani na maji kutiririka kutoka sehemu yoyote, bali ni chemchemu. Na maji ya chemchemu yamezungumziwa hata katika Qur'ani, kitabu tukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yana baraka yake. Lakini mimi leo nitakupa kwa uchache yule ambayo anaitaka kuweka nyota yake vizuri, kung'arisha uhusiano wake na kiroho, kimaraika na kimizimu. Unachotakiwa kufanya, unachukua maji haya, unachanganya na maji ya bahari, unachanganya na mafuta ya taa, unaweka katika chemri, alafu unawasha. Lakini mafuta taa yawe mengi, mafuta taa yawe mengi, alafu unaweka katika chemri, unawasha taa. Ukishawasha ile taa, basi utakuwa umejifungia katika chumba, utakuwa unapata mawasiliano ya kimizimu ili uweze kutimiza kile unachokikusudia, kile unachokitaka. Pia huwa inaleta au kuita roho zile ambazo tunasema roho mizimu, ambao watu waliotoweka katika maisha ya kiulimwengu na kwenda katika maisha mengine ambayo ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa wale wenye kuamini, jambo lolote ukitaka kufanikiwa, kwanza uweke imani. Lakini maji haya unaweza kuyatumia katika kuoga, kuondoa mabaraa katika mwili, kuoga, kuondoa mabaraa katika mwili. Na miti yake unayochanganya hapa ni miti inayohusiana na kitambiko. Na miti hii, mti wa kwanza kabisa ni mwinura, mti wa kwanza kabisa ni mwinura. Lakini kuna mti unaitwa mvule, kuna mti Unaitwa mgude, kuna mti unaitwa mkola, kuna mti unaitwa mkongo. Hii miti ukiichanganya, ukapata maji mengi mengi, ukaweka na haya hapo, ukachanganya mule kiasi, halafu ukamiminia na maji ya marashi, Allah atakujalia utapokwenda kuoga utakuta vitu vingi kwako vinafunguka, hata kama ulikuwa umefungwa namna gani. Haya maji yana kazi nyingi sana ndugu zangu, maji haya yana kazi nyingi. Yule ambayo biashara yake imefunga kabisa haifunguki, nenda kachote maji ya mto unaotembea, mto mkubwa, maji yanayotembea ambayo hayakauki, chota, alafu huje uchukue maji ya bahari, chota, chukua rozi marashi, alafu utamiminia na maji haya, utamiminia mvumo, utamiminia mfunguo, utamiminia mlipu, utamiminia mwaraka, utachanganya pamoja, alafu utapigia deki. Biashara yako hata kama imefungwa namna gani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuifungua. Na hii ni miujiza machache tu ya maji haya moto, lakini yana kazi nyingi sana, tosheka na hivyo. Ni follow Instagram kama Kapilima Wizadi, Dr. Kapilima au Khalidi Kapilima, lakini Facebook nitafute kama MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba, au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba. Lakini pia unaweza kumtafuta kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Khalidi Kapilima, utanipata. Twitter ni follow Kapilima Wizadi, like ni follow Kapilima Wizadi, Imo, Telegram na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini pia utanipata WhatsApp na kawaida namba hizi zinazokuja 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana na ofisi zetu ziliko. Tunashughulika na tiba mbalimbali ya maradhi katika mwili wa binadamu nje na ndani, mambo ya kitambiko na kiroho. Karibuni sana kwa ajili ya huduma. Mwenyezi Mungu hawabariki sana, Mwenyezi Mungu hawape nguvu, Mwenyezi Mungu hawaondolee mitihani ambayo inawasibu katika maisha yenu. Basi kwa uchache, kwa Mkristo na Muislamu tuseme amin.